Bado injili za ushabiki. Leo tuna injili ambazo zimejaa mafuta ya upako, zimejaa maji, zimejaa chumvi. Injili za unafiki ambazo zinapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Baba amenituma nikwambie, hapa duniani hatuna maisha milele, tunapita kama wapitaji. Amenituma nikwambie ya kwamba saa ya wokovu ni leo, saa ya wokovu ni sasa, hautaiona kesho. Saa ya wokovu ni sasa, usingoje mwezi wa 9. Saa ya wokovu ni sasa. Baba amenituma nikwambie ya kwamba saa ya wokovu ni leo, ni sasa, sio baadaye, sio kesho. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Binadamu ana siku chache kwa mahesabu ya haraka haraka. Maisha ya mwanadamu aliyezaliwa kuishi ana siku 3, na siku ya tatu ni fumbo, hakuna anayejua. Mwanadamu ana siku ya kuzaliwa, ana siku za kuishi na ana siku ya kufa. Hakuna anayekwepa hapo, labda Yesu aje sahihi kama hatujafa. Lakini Paulo anaandika, anasema ya kwamba kama vile watu walioweka kufa mara moja, na baada ya kifo inafuatia hukumu. Na anasema Yesu Kristo alikufa mara moja, kisha akarudi tena kuwachukua wale ambao walikataa dhambi, walikataa anasa, walikataa ulevi, walikataa uzinzi. Yesu akirudi anawachukua hao wateule wa Bwana, watakatifu wa Bwana walioko duniani. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Salimia jina la kama unabarikiwa.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu.
Amina sana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amen. Anaandika.